Saa chache tu baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Hajj kuagiza kufunguliwa mashtaka kwa gavana wa Busia Sospeter Ojaamong, gavana huyo amesema kwamba yuko tayari kujitetea kuhusiana na mashtaka dhidi yake. Ojaamong na maafisa wengine 9 wa kaunti ya Busia wanatuhumiwa kwenye kashfa ya zabuni ya usimamizi wa takataka. Inasemekana kwamba gavana huyo alikiuka kanuni za uagizaji na kusababisha kaunti ya Busia kupoteza shilingi milioni 20.
Ilikuwa kazi kama kawaida kwa gavana Ojaamong licha ya tuhuma dhidi yake na tisho la kufungwa jela likimkodolea macho. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma aliidhinisha Ojaamong afunguliwe mashtaka kufuatia ripoti ya uchunguzi iliyowasilishwa na tume ya kupambana na ufisadi.
Ikiwa watakuja na polisi wale ambao wanahusika. Na mimi siogopi, hata wakiniita kesho naenda, lakini wakitaka pia kushika wakuja wakati wowote, sababu hiyo ni kazi yao, hiyo ni profession yao.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, gavana Ojaamong alitumia ofisi yake vibaya kwa kuandika mkataba wa maelewano na kampuni ya Madam R Limited kuhusu kandarasi ya kukusanya taka bila kufuata utaratibu ulioko.
Na sisi pia hii ilikuwa kama grant kwa Madam Ri, iongeze yake ambayo ilikuwa mingi. Kwa hivyo maneno ya tenda sijui, na tulikuwa na MOU ambayo tulikuwa tumeweka sahihi vizuri sana kupitia kwa mawakili yetu. Kwa hivyo hakuna kitu na ficha na tutapatia hawa. Sio maneno ya tenda haingewezekana kwa hizi vitu.
Ripoti hiyo inasema kuwa baada ya zabuni hiyo kutolewa, serikali ya kaunti ya Busia ilitoa malipo kwa kampuni nyingine ambayo ina jina sawa na Madam R lakini ambayo inamilikiwa na mtu mmoja pekee. Mkurugenzi wa mashtaka akitaja kosa hilo kama uhalifu wa kiuchumi.
Na tena kuna shida kwa hii sisi wanafikiria kwamba kwa nini Madam Ri alifungua kampuni nyingine hapa. Unajua kama kampuni nyingine imetoka nje na imekuja hapa, lazima ufungue nyingine kadogo hapa ya kufanyia naye biashara.
Aidha, inadaiwa kuwa kampuni hiyo haikutekeleza kazi iliyopewa lakini ililipwa.
Hakuna pesa ambayo ilitumika katika solid waste management Busia ambayo ilipotea. Kwanza kaunti ya Busia ndio ilipata faida kushinda ule mfadhili ambayo tulikuwa tumepata. Pia akaokota takataka Busia County town zote kwa mwaka moja. Wakati huu tumebajetia zaidi ya milioni 22. Kwa hivyo sisi ndio tulifaidika kama kaunti, hatukupoteza chochote.
Kwa mujibu wa EACC, Ojaamong na maafisa 9 wa kaunti hiyo walishirikiana kuifyonza kaunti kima cha shilingi milioni 20, shilingi milioni 4 zikilipwa kampuni ya Madam R kabla ya kampuni hiyo kusajiliwa.
Ile ambayo nilisign MOU na Madam Ri ni milioni 8. Milioni 8. Na nakumbuka tulipa mara mbili. Hiyo milioni 20 ile ambayo inasema ilitumwa Germany. Kaunti ya Busia haikutuma pesa yote Germany.
Kampuni hiyo ikisitisha huduma baada ya kulipwa shilingi zingine milioni 4 baada ya kukosa pesa kutoka kwa wafadhili. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.